Niseme katika kumbukumbu za Bunge, hili ni moja ya bunge ambalo punde linapotoa mapendekezo yake serikali imekuwa ikiyatekeleza bila kusita, kwa sababu mmekuwa mkishauri sambamba na dira ambayo serikali tuko nayo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna hoja zimetolewa ambazo ningetamani kuweka kumbukumbu sawa. Moja, tuna hoja ya fedha ambazo zimeongelewa kwamba zinarudi wakati wa kumaliza mwaka wa fedha, lakini na pili, kuna hoja za kupeleka fedha sawasawa na bunge lilivyotenga. Mheshimiwa Spika, nia ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan mara zote imekuwa ni kupeleka fedha za maendeleo katika maeneo miradi inakotekelezwa. Mheshimiwa Rais ameliongea hili si mara moja, si mara mbili, na maelekezo yake yamekuwa sahihi kabisa kwamba tusibaki na fedha benki, tusibaki na fedha zimetulia, fedha zote ziende kwenye miradi ya maendeleo. Na Mheshimiwa Spika, miradi yenyewe inayotekelezwa katika majimbo yetu ni ushahidi wa hiki ambacho Mheshimiwa Rais amekuwa akielekeza. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nina bahati nimekuwa mbunge hii awamu ya tatu, na nina bahati nimekuwa serikalini hii awamu ya tatu. Nilikuwa naibu waziri katika serikali ya awamu ya tatu, awamu ya nne. Tena kuna wakati nilikuwa na kaimu waziri wa fedha. Nimekuwa waziri kwenye serikali ya awamu ya tano na sasa nimekuwa waziri kwenye serikali ya awamu ya sita, tena kwenye Wizara ya Fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna kipindi tangu nchi iitwe Tanzania ambako majimbo yetu yamepata fedha nyingi za miradi ya maendeleo kama kipindi hiki. Hakuna kipindi fedha zimekwenda kwenye miradi ya maendeleo kama kipindi hiki. Na Mheshimiwa Naibu Spika, hakuna kipindi nchi yetu imetekeleza miradi mikubwa kwa mkupuo kwa mara moja na fedha zikaenda kutekeleza miradi kama kipindi hiki. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiongelea mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere peke yake ni zaidi ya trilioni 6.5, trilioni 6.5. Kwa nchi zingine hiyo ndio bajeti ya nchi nzima ya kufanya miradi ya maendeleo, lakini ni bwawa peke yake na limekamilika. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa reli peke yake mpaka kufika hapa ulipofika ni zaidi ya dola bilioni, zaidi ya dola bilioni 5, ni zaidi ya trilioni 10. Mheshimiwa Spika, na mradi huu umeshatoka bandarini na umeshafika makao makuu ya nchi na kazi inaendelea, na hivi tunavyoongea masuala ya fedha yameshakamilika kwa vipengele vyote. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa reli peke yake kwa nchi zingine ndio bajeti nzima ya shughuli za maendeleo katika nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa hatujaweka miradi ya umwagiliaji, hatujaweka miradi ya huduma za jamii. Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu hii ilikuwa na CT scan 2, MRI 2, sijui ultrasound zilikuwepo tu kwenye mikoa. Sasa hivi tunavyoongelea ni mpaka hospitali za halmashauri, manispaa, MRI kila ukanda, hamna kusubiri majibu kutoka Dar es Salaam. Hata ninyi waheshimiwa wabunge mtakaporudi majimboni, waambieni wajumbe wenu, na anayeongea ndo waziri wa fedha anayepeleka fedha huko kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kwamba katika ubunge wako, katika kipindi ambacho wewe ni mwakilishi wa wananchi katika jimbo lako, jimbo hilo halijawahi kupata fedha nyingi kama lilivyopata katika awamu ya sita, na wewe ukiwa mwakilishi katika jimbo hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwenye maeneo mengine, kwa taarifa hii tunayoijadili, ni kweli kuna maeneo bajeti hatukuitekeleza kwa 100%. Ni kweli, na wala hatubishani na taarifa iliyosomwa na Mheshimiwa Halima Mdee, wala hatubishani, lakini ni mazingira yaliyojitokeza. Waheshimiwa wabunge, imetokea katika mwaka wa fedha uliopita wananchi wetu wamepata maporomoko ya udongo mkoa wa Manyara. Hauwezi ukasema ngoja nimalizie huu mradi wakati wananchi wengine wakiwa wameporomokewa na hawana makazi. Hii ni katika hali ya ubinadamu tu. Tunaheshimu ubinadamu kuliko bajeti, tunaheshimu ubinadamu kuliko hizi kanuni, kwamba wananchi wamefukiwa, hauwezi ukasema tunasimamia bajeti iende tulikoweka, badala ya kuwatoa kwanza kwenye janga alafu ndo miradi iendelee. Tunatekeleza miradi kwa ajili ya binadamu. Tunatekeleza miradi kwa ajili ya binadamu. Kwa hiyo binadamu unatangulia. Si hilo tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, pia Kusini huku mikoa mitatu ilikatika, ilijitenga ikawa kisiwa. Tulilazimika tuwakwamue kwanza wenzetu wa mikoa ya Lindi, Mtwara, Ruvuma ambao waliwekwa kama kisiwa baada ya barabara kuwa zimekatika. Kwa hiyo hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, na bunge lako lilituelekeza hivyo tuchukue hatua za haraka. Nimetaja tu maeneo machache. Bunge lako pia lilituelekeza tuchukue hatua za haraka. Ni kweli kuna maeneo ziliathiri mtiririko wa bajeti yetu. Juzi niliongelea kuhusu maeneo ya miradi ambayo tulisema tufunge mikanda na yenyewe tukamilishe. Ni kweli kuna maeneo hapa na hapa tulifunga mikanda, tulijifinyafinya, iliathiri. Lakini nia ya serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha fedha zote zinakwenda kama bunge lilivyoelekeza. Na hicho ndicho ambacho tutaendelea kukifanya. Ndio maana nawaambia waheshimiwa wabunge, mapendekezo yaliyoletwa na kamati yetu tuyapitishe. Maelekezo ya kamati ni sambamba na maelekezo ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiyatoa, na sisi tutaendelea kuwa tunayatekeleza kama yalivyoletwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutaendelea kuiongezea ofisi ya CAG. Tangu serikali ya awamu ya sita iingie, kila mwaka tunaongeza fedha kwa CAG. Kusudi lake ni ili fedha hizi zisimamiwe ipasavyo, na CAG ndio jicho lenu waheshimiwa wabunge. Tunamuongezea bajeti ili fedha za umma ziweze kutumika ipasavyo, na hili tumekuwa tukilifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, iliongelewa pia kuhusu fedha zinazovuka mwaka. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti yetu ni cash budget. Tunakusanya ndipo tunatumia. Ni tofauti na nchi ambazo fedha iko mahali wanapanga kuitumia. Sisi tunakusanya ndipo tunatumia. Kwa inawezekana hata kwenye taarifa huwa tunasema bajeti ya mwaka huu imetekelezwa kwa asilimia 95, 96, 97. Tunaendelea kuongeza makusanyo na tunaendelea kuajiri watumishi wa mamlaka ya mapato. Hii yote ni kwa ajili ya kuongeza ukusanyaji ili bajeti itimiwe. Lakini jambo moja niwahakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya serikali, hakuna mradi wowote utabaki gofu kwa sababu fedha hazikuvuka mwaka, kwa sababu bajeti ya mwaka ule haikutosheleza kwenye mradi ule. Hata maeneo ambayo miradi hiyo ilikutana na changamoto katika vipindi vilivyopita, tunaendelea kuongea ndani ya serikali kuhakikisha kwamba miradi hiyo inapata fedha ili iweze kukamilika. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge ambao mna maeneo ina miradi ya aina hiyo, miradi ya aina hiyo tutaendelea kuitengea fedha hata kama katika mwaka mmojawapo labda kwa ajili ya makusanyo fedha haikutimia kuweza kukamilisha mradi huo, tutakamilisha. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, tutavuka kama nilivyosema majuzi kwenda mpaka na kwenye nguvu za wananchi, kwenye miradi ambayo imejengwa kwa nguvu za wananchi, tutaiwekea fedha kuweza kuhakikisha kwamba inakamilishwa ili nguvu za wananchi wetu ambao wanajitolea kwa ajili ya kuijenga nchi yetu zisiende bure. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeshasikia kengele ya mwisho, nilimsikiliza dadangu bibi yangu Esther akisema kwamba Tundu Lissu anaweza na Mnyika anaweza na Heche anaweza. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi ndivyo na sisi tulikuwa tunaona hivyo, ndivyo na sisi tulikuwa tunaamini hivyo, ila wao wenyewe wakati wa uchaguzi walituambia mtu yule hatoshi hata kuwa mwenyekiti wa kitongoji. Sio sisi, sio sisi. Sisi tumeshafanya naye kazi hata hapa, tumefanya nao kwenye kamati, tumefanya nao, ila ni wao wenyewe wakati wa mchakato.